Fanya masiala wewe na kulea. Bwana Paula pamoja na mama yake Kajala wameanza jukumu zima la kulea mtoto. Kajala anashinda hapo kutwa nzima kwa ajili ya kuweza kumpa sapoti mwanaye huyo Paula hapo nyumbani kwa Marioo. Na bibi wa mtoto ambaye ni Kajala anahakikisha kwamba mjukuu wake anakuwa vyema kabisa, hapati shida yoyote kwa hichi kipindi ambacho Paula yuko ndani anakula uzazi. Paula kuweza kupata mahitaji yote ambayo ameendelea kupatiwa na mama yake huyo ambaye ni Kajala, kuweza kumsaidia kweli kweli Paula humo nyumbani kwa mkwe wake huyo Marioo. Kama tunavyoona kwamba Paula anachoka sana, kutwa nzima analala na Kajala yuko pembeni basi akiwa anambeba mtoto kwa muda wote basi anahakikisha kwamba mtoto analala, anapata usingizi wa kutosha pindi anapokuwa ameamka baada tu ya kuweza kunyonya maziwa ya mama yake huyo Paula. Basi Kajala huwa anambeba na kwenda kumuogesha mjukuu wake huyo mtoto wa mwanae Paula. Niliwaambia kwamba Paula bado ni mdogo, amezaa bado ni mdogo sana, hivyo kuna baadhi ya mambo mengine hayafahamu haswa kwenye swala zima la kuweza kulea mtoto. Ndio maana Kajala yuko hapo kutwa nzima huwa anashinda hapo, na muda mwingine usiku huwa analala hapo hapo nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kuweza kumkea mwanae huyo pamoja na mjukuu wake mtoto wa Paula, kuweza kumsaidia katika malezi ambayo wameungana yeye pamoja na Paula, basi kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa yupo katika uangalizi mkubwa, kuweza kulelewa vizuri na vyema kabisa. Marioo yeye yupo katika jukumu zima la kuhakikisha kwamba kila kitu kinapatikana hapo nyumbani na mama mzazi basi ambaye ni Paula anapata huduma iliyo bora zaidi kwa ajili ya kuweza kujijenga kiafya pamoja na mtoto kuweza kukua vizuri katika hali iliyo nzuri kabisa, basi mtoto kuweza kupata pia maziwa ya kutosha kutoka kwa mama yake huyo Paula. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukufahamisha kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika familia ya Marioo. Paula kuweza kujifungua siku za hivi karibuni na hatimaye kwa sasa kila kitu kipo wazi. Kajala yuko hapo nyumbani kwa ajili ya kuweza kumwangalia mtoto wake pamoja na mjukuu wake, mtoto wa Paula. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.